Maisha yanaleta majawabu bila kujali umesolve swali kwa njia uliyopata wapi. Si unanielewa?
Oh, yeah.
Unaweza kupata njia hiyo kwenye shule, mwingine akapata njia hiyo kwenye uzoefu maishani mwake.
Mm. Yeah.
Wote mtasolve challenge na kuleta majibu na kufanikiwa. Kuna mtu hana ujuzi lakini anajua namna ya kuishi na watu. Kwa mfano hao mnaosema wa machawa.
Exactly. Mm.
Wewe unacheka lakini kuna mtu ana make life. Kwa hiyo ni swala la kujua nani nimweke wapi kwa sababu gani. Yaani unajua kujitambua ni kujua una nini kwa ajili ya nani na wapi. Unapompa mtu taaluma haujampa kila kitu.
Mm.
Sasa bahati mbaya tunapopita kwenye mifumo yetu ya taaluma hiyo, tunaaminishwa kama umepata kila kitu.
Mm.
Na ndio naambiwa kufaulu maisha, masomo, maisha yatakuwa mazuri.
Yeah.
Yaani ndio tulikotoka, hatukujua kwamba hiyo ilikuwa ni temporary. Kwa sasa hiyo statement usiwaambie mwanafunzi, utamchanganya kabisa.
Mm. Yeah.
Ni kama utamuua kwenye maisha yake, kwa sababu atapata taaluma, ataamini taaluma hiyo ndio ujuzi.
Mm.
Hatajua kuna tofauti ya ujuzi na taaluma, na kuna tofauti ya elimu na taaluma.
Mm. Mm.
Unanielewa? Kwa hiyo sasa hatajua, atavaa hiyo taaluma akiamini ana ujuzi na ana elimu, kumbe hapana.
Yeah.
Matokeo yake sasa anapokuja kwenye mtaa huko kunahitajika zaidi ujuzi na elimu, sio taaluma yake.
Mm. Yeah.
Anabaki na ile taaluma kama identity na anaanza kushangaa, kwa nini sipewi kipaumbele wakati nina taaluma? Maisha tulionayo saizi, taaluma imekuwa ni sehemu ndogo sana ya kumsaidia mtu kuishi, na ni ya muhimu kuwa nayo, lakini usiitegemee.
Mm. Okay.
Ni wale wenye taaluma na ujuzi ama na elimu kwa ujumla wake ndio wanaosogea,
Eh. Na tunavyosema elimu tunazungumzia ile experience ya binadamu kwenye maisha.
vyote kwa ujumla katika kuishi.
Na ukiwa na ujuzi pia haitoshi, inabidi uwe na ile personality yako, jinsi unavyoweza kudeal na watu.
Yaani kwa mfano mtu ana ujuzi halafu hajui namna ya kuishi na watu, utakufa na ujuzi wako.
Mm.
Yaani kuna mtu hana ujuzi lakini anajua namna ya kuishi na watu. Kwa mfano hao mnaosema wa machawa, wewe unacheka lakini kuna mtu ana make life.
Exactly. Mm.
Kwa sababu gani? Mfumo uliopo wa maisha unaruhusu hicho kitu na unalipa.
Sasa hivi.
Yaani unakifanya hicho kitu kilipwe kuliko wewe unayehangaika kupata PhD. Si unanielewa? Kwa sababu tunaishi kwa muda. Tunaishi temporary, we are temporary beings. Sisi ni viumbe wa kiroho wenye mwili wa muda. Si unanielewa?
Yeah.
Sasa wakati tunaishi, wewe unacheka, mwenzio maisha yanasogea na make life.
Viumbe wa kiroho, naomba uifafanue kidogo sentence.
Wenye mwili wa muda. Sisi we are spiritual being. Yaani tumeumbwa rohoni lakini tumepewa mwili wa muda. Roho ya mtu haifi. Ndio maana Nyerere yuko anaishi mpaka leo.
Mm.
Amekufa mwili, roho inaishi.
Ndio maana wanasema nafsi ikikatika, nafsi na uacha mwili, lakini yenyewe ina exist.
Sasa ndio maana wanasema fulani amefariki, ni ameondoka kwenye mwili lakini yupo. Hiki unachofanya Grayson hapa kitaishi. Maneno unayosema yataendelea kuishi. Itategemea umeyasema kiwango gani kwa nani, na yatabeba roho yako mpaka.
Okay, kwa hiyo ile ni state of being au hali ya kuwa ambayo ni halisi.
Ni state of being, we are spiritual. Ndio maana kuna watu wamekufa leo mpaka leo unawasoma kina Napoleon na nani wako wanaishi wakina
Hata Tanzania tunao kina Mzee Mengi, kina Ruge Mutahaba.
ndio. Na vitu mawazo yao mpaka leo tuko hapa studio, wazo la mtu anaishi, huyo mtu hajafa, amehama kwenye mwili, yuko spiritually.
Kiroho.
Yani ameondoka kwenye dunia hii physically, lakini spiritually yupo, hiyo roho yake na mambo yake yanaendelea. Si unaelewa? Ndio maana mtu anaandaliwa kuyaendeleza hayo, sio mwili utakuwa umeondoka. Kwa hiyo sisi ni spiritual beings, but we have the temporary flesh. Tuna mwili ambao ni wa muda. Nategemea sasa huo muda ambao umepewa kutumia huo mwili wako na utumiaje. Ndio maana tunasema ni muhimu mtu akipata taaluma ajue atatakiwa kuigeuza igeuke kuwa elimu kwa kuiingiza kwenye experience. Na huyo huyo mtu aangalie vitu vingine kama tunaweza sema skills, ujuzi, ambavyo saa nyingine taaluma inaweza isikupe ujuzi, lakini ukigeuza hiyo taaluma kuwa elimu ndio una acquire ujuzi.
Mm. Wow.
Ni sawa sawa na mtu amesoma operation ya magari haya nao mitambo ya kuchimba, halafu hajawahi kuitumia.
Mm.
Akienda field atakuwa anachukua daftari ndio ana perform. Lakini yule ambaye yuko kwenye field aliyesoma moja kwa moja anapiga kazi moja kwa moja.
Mm.
Mnachofanya ni kile kile, lakini nategemea wewe umepita njia gani kukipata.
Wow.
Unanielewa? Kwa sababu maisha yanaleta majawabu bila kujali umesolve swali kwa njia uliyopata wapi. Si unanielewa?
Oh, yeah.
Unaweza kupata njia hiyo kwenye shule, mwingine akapata njia hiyo kwenye uzoefu maishani mwake.
Yeah.
Wote mtasolve challenge na kuleta majibu na kufanikiwa.
Wow.
Maisha yanahitaji maamuzi. Taaluma ndio inayohitaji memory, kumbukumbu.
Okay. Maisha yanahitaji maamuzi.
Maamuzi. Ndio maana usichezee mtu anayeshika hela kila siku. Kama ana maamuzi mazuri hawezi kufa maskini.
Okay.
Unanisikia? Usicheze na mtu anayeshika hela kila siku, hata kama ingekuwa ndogo. Kama ana maamuzi mazuri hawezi kufa maskini.
Kwa hiyo shida yetu huwaga iko kwenye maamuzi.
Vizuri ni tofauti na mtu anayeshika hela mara moja mara mbili kwa mwezi.
Okay.
Tofauti kabisa.
Okay.
Shida yetu ni maamuzi. Unajua maisha haya tunayosema ni maamuzi. Kwa hiyo watu tumechanganya sana hivi vitu na tumevalishwa magauni ya kutufunika kwenye hali hiyo. Matokeo yake tunashindwa kujua. Unavaa taaluma unafikiri umevaa kila kitu.
Yeah.
Lakini mtu angeambiwa hii ni taaluma, umevaa robo. Yaani kama ni vita umepigana robo ya vita, bado kuna robo tatu nyingine. Kila mtu anazaliwa na uwezo ndani yake na ana kila kitu fulani ndani yake. Kinachotofautisha ni namna tunavyolelewa, namna tunavyokuzwa, tunastawishwa vipi. Kwa mfano kitu kama ujasiri, huwezi kukipata chuo.
Okay.
Huwezi kwenda chuo kusoma kuwa jasiri. Hivi tuseme kwa mfano, kiongozi mzuri yoyote popote, au familia au wa nchi au wa jamii yoyote, ili alete mafanikio kwenye jamii yake, lazima atambue kuongoza uwezo wa watu, sio kuongoza watu.
Okay.
Kiongozi mzuri ni yule mwenye uwezo wa kuongoza uwezo wa watu wake. Maana yake ni sawa na kocha wa mpira anayejua kulocate ujuzi wa mtu kwenye engo sahihi, ndio anayesababisha timu ishinde.
Okay.
Si unaelewa? Kiongozi yoyote anayejua kuongoza uwezo wa watu wake lazima alete impact.
Wow.
Kwa hiyo issue hapo ni kuongoza uwezo. Ni pamoja na haya sasa unayosema wewe, kwamba ukishatambua kwamba huyu mtu ana kitu hiki kizuri mimi sina, maamuzi sasa aidha nimwogope, nimchukie ama niandamane naye. Hapo inakuja kitu kinaitwa uadilifu. Yaani umelelewaje? Uadilifu wako, discipline yako, nini unachokiona baada ya kutambua hivi. Yaani unapoona kwa mfano, mnaweza mkaona adui wote mko wawili. Adui yule yule mmemwona, lakini kila mtu atamtafsiri kulingana na uwezo wake wa kuona mambo.
Okay, ndo pale wanasema the danger is real but fear is a choice.
Aha. Kila mtu atamtazama adui huyo kwa uwezo wake, namna ambavyo alivyo, aidha asaidiwe na taaluma ama elimu ama ujuzi ama uadilifu, namna fulani ambavyo yeye amejaa ndani yake kuna nini. Kwa hiyo ndio maana nasema sasa kwamba unaona adui, unaamua nini. Unaona mtu ana uwezo kuliko wewe, ama yuko chini yako lakini hana uwezo kumnyanyua, kumweka juu. Na nielewa ni sifa ambazo mtu yoyote hasa wanaopenda kutumikia jamii kwa viongozi wanatakiwa kuwa nazo. Kutambua uwezo wa mtu. Kama mtu anaona una uwezo na mzidi anakukimbia na unaona ana kitu unachokihitaji, mnyanyue.
Okay.
Umeoa, umeolewa na mtu unayeona ana uwezo kuliko wewe, weza uchumi ama chochote ambacho kinaleta manufaa, usikimbie. Mara nyingi nashauri hasa wanaume, msiogope mabinti wenye pesa. Ni makosa mnafanya. Amekupenda na ana pesa, usimkimbie. Cha kufanya sio siri tena, kwa sababu tunasema it takes you 5 to 6 years tayari umeweka vitu sawa.
Okay.
Tumia pesa alionayo mwenzi wako, ingiza kwenye miradi, miliki hiyo miradi, umiliki hiyo mitaro ya hiyo hela wewe.
Wengine wanasema waga wanahakikisha kwamba hatuwezi wanabana hizo mirija kuhakikisha tunawategemea daima.
Tumia akili. Tumia akili. Huwezi, yani mtu hawezi kubana niko naye na ni mwenza wangu akabana. Sio labda kama sio mimi. Kama umeshindwa namna ya kumsolve, tafuta ujuzi wa ziada. Lakini usimkimbie kwa sababu tayari Mungu amekupa mtaji huo.
Okay.
Unajua kabisa huyu ni jeuri, analeta malingo, ananitishia hela. Mimi kuwa mpole.
Yeah.
Chukua hela hizo ziingize kwenye projects ambazo wewe utasimamia. In 10 years to come wewe ni champion.
Yeah, na.
Utakuwa umemiliki hiyo power ya finance kutoka kwake.
Okay.
Mpende sana, shuka, nyenyekea, ifanyika mjinga. Target yako ni 10 years to come. Huwezi kufeli.
Okay. Kwa hiyo ni bora ulichonacho tayari ambacho unaweza ukakitumia kuliko kuondoka na kwenda kukutana na mtu ambaye hujui kama atakuwa na uwezo. Sababu wengi huwaga tunatafuta kama mwanamke mwenye hela, maana yake unatafuta ambaye wewe umemzidi hela.
Yeah, yani kwa sababu tunataka kudominate. Hatutaki kuongoza, tunataka kudominate.
Kutawala.
Nataka kutawala badala ya kuongoza. Fanyika kiongozi. Utajua, yani unapokuwa kiongozi sio kwamba una akili kuliko unaowaongoza. No. Una hekima ya kujua hiki nikiweke hapa kitumike. Huyu mtu ana akili nyingi, ni keep busy, sio unanielewa? Unampa activities nyingi, events nyingi, unamweka mbele, anakutengenezea njia. Kwa hiyo ni swala la kujua nani nimweke wapi kwa sababu gani. Yaani unajua kujitambua ni kujua una nini kwa ajili ya nani na wapi.
Irudie tena.
Kujitambua ni kujua una nini, sawa? Kwa ajili ya nani na wapi.
Okay. Kwa hiyo kujitambua ni kujua una nini, what, kwa ajili ya nani, who, wapi, where.
Ya.
Wow.
Yaani ukishajua hivyo kwamba huyu mtu ana akili kuliko mimi na ni maumbile Mungu ametuumba hivyo, nimtumieje? Asilete fujo. Nampa majukumu. Namsifia huyu mtu anapenda sifa sana kuliko, lakini ni safi, ni gentleman, lakini anapenda. Nikimwona tu ametokea nasifia mpaka suruali, lakini naziona mbovu. Mimi ninachotaka ni kwamba tu utilize katika wakati ule.
Umenikumbusha kauli ya Mheshimiwa Balozi Humphrey Polepole, naye alikuwa anasema kama kiongozi anapenda shikamoo, mpe shikamoo yake.
Ndio. Moja kwa moja. Wewe shida yako wewe sio hiyo shikamoo. Kuna kitu unakihitaji na unataka atumike, umtumie, ufikishe watu wengine mahali fulani. Hata kwenye familia nyingi kuna ugomvi, watu wanagombana kwa sababu ya hivi hivi. Anatokea mmoja wao labda ana akili nyingi lakini mkorofi. Wanashindwa kumhendo, wanabaki kumjudge. Kwa hiyo mtu anamhukumu, hata saidika kwa kuhukumiwa. Mkubali kwamba ndugu una akili, ni sahihi una akili, lakini matatizo ni matumizi ya hiyo akili. Unazo nyingi lakini unazitumia vibaya. Hakuna mtu anayependa kuambiwa hana wakati unaona kabisa anazo, ila zinatumika vibaya tu. Kwa hiyo cha msingi ni uwezo wa kutambua kwamba nimtumie huyu mtu kwa lipi, kwa manufaa gani, nimnyanyueje kwa sababu hana uwezo, labda kwa sababu yuko mbele yako. Kwa hiyo ni wewe, lakini hayo mambo zaidi yanaingia kwenye roho.
Okay, sasa Brother Cosmas, sio rahisi kama tunavyosema hiyo, na kwamba unajua kibinadamu tuna hiyo tabia ya kuamini kwamba kama kuna uwezo ambao Credo nao, natamani sawa nitaupenda, lakini natamani ungekuwa kwangu. Kwa mfano hata wasanii, watu wengi wanampenda labda Diamond au Alikiba, sio kwamba wanampenda Alikiba aendelee kuwa na ule uwezo, wanatamani ungekuwa, ndicho maana ya kuwa inspired, right?
Wanatamani alichonacho.
Sasa unawezaje kuondoa hiyo roho ya kwamba natamani kuwa nacho, badala yake ni kwamba natamani kukitumia for me?
Hiyo ni akili njema mno mtu kutamani kitu kizuri kutoka kwa mtu mwingine. Lakini hali hiyo haitakusaidia wewe kujua ulicho nacho. Acha kufocus kwa watu, focus ndani yako. Kila mtu ana cha kwake alichopewa kwa maslahi yake mahali fulani. Sio lazima uwe kama fulani. Kadri unavyotumia muda mwingi kuwatazama wengine ndivyo ambavyo unafia gizani. Dan cha msingi watazame wale, jitazame wewe. Muda mwingi jitazame wewe, kisha ujilinganishe na hao, utajua mimi ni wa tofauti. Hakuna mtu atakaye kuja aongee studioni hapa copyrights kama Cosmas. Ila kuna watu wataongea mambo mazuri zaidi kwa namna yao. Si unanielewa? Kila mtu ana namna yake.
Unique.
Sasa uking'ang'ania kuwatazama wengine, na maana unafanyika photocopy. Na kamwe hautafikia cha kwako na hautakutana na watu ambao Mungu amekuandalia. Kuna watu ambao wameandaliwa wasikie sauti yangu kama ilivyo, iwaguse, walete impact kwenye maisha yangu. Sasa ukikopi, you will never make it. Vyovyote vile, hata kama dunia haikuelewi leo, inaonekana wewe unaumba vitu ndani ya watu ambavyo hawakuwa navyo. Hiyo sio jambo rahisi.
Unaumba vitu ndani ya watu ambavyo kuna uwezekano wa mimi kuumba kitu ndani yako na wewe ukaumba ndani yangu.
Hawakuwa navyo na hakuna aliyewahi kufanya. Sio uwezekano. Yaani wewe unapoishi hapa duniani, kazi yako ni kuumba vitu ndani ya watu, aidha vizuri ama vibaya. Hata maneno tunaongea hapa hayafi. Yanasafiri billions of years, yataendelea kusafiri.
Sure.
Kwa hiyo kazi yetu ni kuumba vitu ndani ya watu. Watu wengi wakipokea vitu vyako ndani yao wanakuwa kama wewe. Ndio maana huwezi kukuta wananchi wanapenda movie za kichawi kama hawana chembe chembe za uchawi. That's impossible.
Ndo ile kauli yako ulisema unafanana, yani unavutiwa na vinavyofanana na wewe.
Vilivyoko ndani yako ndio vinakufanya uwe na interest fulani. Kwa hiyo mtu ukikuta anapenda movie za kichawi, sio kwamba ni mchawi, akana chembe chembe hizo zimo ndani yake.
Credo. Credo.
That's exactly
I say. Kwa hiyo ni kama Bluetooth kwamba lazima kupea lazima iwe ifanane, zile frequencies ziweze kumatch.
identical, zinaenda pamoja. Ni sahihi.
Huwezi, kwa mfano mimi na wewe tuna interest kwa sababu we are thinkers, zote ni watu wa kufikiri, ni watu wa kutengeneza vitu, kudevelop vitu ambavyo havipo, ni watu wa kutengeneza logic, mantiki mbalimbali.
Yeah.
Kwa hiyo tunapokaa pamoja tunafurahishana badala ya kumboa mwenzie.
No.
Yaani ni kwa sababu tuna match.
Exactly.
Hakuna haya mambo yanatakiwa yawe kwenye mahusiano ya ndoa. Unapotafuta mwenza, principle kubwa ya kukusaidia kupata mtu sahihi ni hiyo. Tafuta mtu anayeongezea kwenye kile ulichonacho, sio anayekupa ulichokosa.
Okay. Sio anayekupa ulichokosa. Anaongezea kwenye ulichonacho.
Ndio, huyo ndio mtu sahihi.
Explain zaidi.
Ya, sijajua nisemeje. Yaani nimesema mfano vizuri hapa. Wewe una vitu na mimi nina vitu, tunapeana.
Okay.
Yaani kuna vitu naongezea kwako, ndio navuta interest yako. Ndio unaniona wa maana, unasahau vitu vya mapungufu yangu mengine, una focus kwenye kile kizuri.
Yeah, definitely.
Na hiyo ndio inazalisha upendo wa kweli. There's no love without a reason. Sababu inayoleta upendo wa kweli ni hiyo, kudevelop vitu positive ndani ya mtu mwingine.
Sasa tunafanyaje Brother Cosmas kama kuna baadhi ya vitu ni vigumu sana. Kuna ile mpaka utani wanasemaga watu wafupi wanakuwaga na visirani, unajua zile kwamba, na jinsi nilivyosoma hichi ulichokisema somo lako lote ni kwamba ili uweze ku control yote hayo, anzia ndani yako, uwe na uwezo wa kujiamini na kujikubali ulivyo.
Ndio. Ndio.
Mara nyingi watu wanakuwa hawajikubali walivyo, kwa hiyo wanaona huyu kama ni mshindani badala ya mtu wa kushirikiana naye.
Ndio.
Sio rahisi kujikubali. Tunaanzaje? Kuna step zipi rahisi
Yani kwanza huwezi, cha kwanza wakubali wengine. Kwa mfano ukikubali kuna watu wana uwezo kuliko wewe.
kukubali wengine?
Kuna watu ni wazuri kama kuliko wewe.
Okay, which in fact.
Kuna watu wana pesa kuliko wewe. Kuna ukisha wakubali wengine na hali walizonazo, ndio utapata fursa sasa ya kujitazama wewe vizuri na kujipanga.
Okay.
Lazima kwanza, kwa sababu wewe ni mtu, kwa sababu kuna watu, utu wako hauanzi na wewe, unaanza na wengine.
Wow.
Wewe ungezaliwa duniani usikute watu, usingekuwa mtu. Kwa thamani yako, ili wewe uwe na thamani zaidi, anza na wengine. Usianze na wewe mwenyewe, utakosea.
Okay.
Unanielewa? Kwa hiyo anza kuwatazama wengine na uwakubali kwamba kuna watu wana mambo mazuri. Sema upate ule wivu wa kujikuza, kwa kujidevelop, wivu mzuri wa kawaida kwamba na mimi kwa nini mimi nisifike pale mahali fulani? Kwa nini mimi nisiwe kama fulani kwa kile ninachokifanya mimi, sio nifanye kama cha kwake. Nifanye cha kwangu lakini nipande kama fulani.
Umeongea kitu kimoja niliwahi kusema kwamba na huwa nakiishi sana kitaaluma kwamba nilijifunza kuenjoy uwezo popote ulipo, either ndani yangu au nje yangu. Kwa maana, na hii ilikuwa ni orientation niliyopewa wakati nipo chuo kikuu cha Dar es Salaam, nafundisha vijana wanaomaliza, wengine degree, wengine wanamaliza wana talent tu, wengine wana postgraduates.
Ndio.
Sasa unaangalia jinsi ambavyo watu wanajifunza, unaona hamna tofauti ya kielimu, na sometimes unajifunza, huyu mtu unajua nimemfundisha jinsi ya kusoma lakini ana sauti nzuri kuliko mimi.
Ndio.
Alafu na sometimes naandika script kabisa, naona mimi siwezi kusoma hii sauti, namhitaji yule.
Ndio. Ndio.
Kwa kile kitendo kikanijengea namna ya kuenjoy ubora wa mtu hata kama haupo ndani yangu. Lakini sio kitu kirahisi.
Na maisha ni kuconnect dots. Hatuwezi kuwa na kitu kilichokamilika bila kuconnect dots.
Okay.
Watu wasio na uwezo wa kuconnect dots ni vigumu mno kufanikiwa.
Oh yeah.
Kwa sababu hakuna mtu aliyepewa kila kitu. Hakuna. Tunapata ukamilifu kwenye kuconnect dots.
Okay.
Tunapata ukamilifu, kwa mfano, kipindi kinakuwa kizuri kwenye kuconnect mimi na huyu. Unanielewa? Yaani hakuna kinachokamilika bila kuconnect dots. Na ndio maisha. Kwa hiyo lazima ujifunze kuwakubali wengine na kuwatumia popote pale walipo kwa manufaa ya jamii na ya kwako. Sio kuwakimbia, sio kuwachukia, sio kuwaonea wivu, utapotea. Kwa sababu maisha ni kuconnect dots. Hakuna tajiri bila maskini. Hakuna msomi bila mjinga. Hakuna. Hata chuo kikuu kuna wa mwisho.
Okay.
Yaani hiyo ni kawaida.
Kwa kila mtu kwenye position yake ya maisha anafanya position yako ina make sense.
Ndio. Bila hivyo hakuna maana. Hakuna maana. Lazima ukubali watu. Unajua mara nyingi huwa ni kwamba mtu akishibisha sana nafsi anakuwa mbinafsi kama jina lilivyo, ambayo nafsi ina utashi, hisia na akili.
Okay. Na akili.
Ukishibisha sana nafsi unaongeza ubinafsi. Ukishibisha sana mwili unaongeza ulafi na anasa. Ukishibisha sana roho unakuwa shabiki wa dini.
Wait, wait. Hiyo ni deep sana. Ulituambia, nakumbusha tena, nafsi inalishwa imani, roho inalishwa maarifa, mwili unalishwa chakula.
Na mtu anakuwa na balance akicombine maeneo yote matatu.
Kwa hiyo nafsi ukizidishia maarifa sana unakuwa mbinafsi.
Tafuta mtu yoyote unayemjua ni msomi wa kupindukia, hana vitu vya rohoni, ni mbinafsi.
Sibishani. Okay.
Nafsi kishiba sana, you don't think of others. Mtu yoyote aliyefanya magunduzi ya kisayansi kwa akili yoyote na ni msomi, huyo mtu ana vitu rohoni vimelazimisha nafsi itii kile roho inasema kwa ajili ya wengine.
Wow. Wow. Kwa hiyo kweli nafsi na ubinafsi by default.
Mo mwingi, kadri unavyoishibisha nafsi ndivyo unavyokuwa mbinafsi. That's the principle. Ndio maana inaitwa nafsi kwa sababu ya ubinafsi.
Na ndio maana inabidi ushibishe haya maeneo mengine ili kubalance equation.
Kuibalance. Huwezi kutumia taaluma yako vizuri kama hupendi watu. Na ukipenda watu umempenda Mungu. Mungu hayupo bila watu. Huwezi. Kwa hiyo unajikuta ndo hivyo sasa. Mtu akishibisha sana mwili, yani kazi yake ni mwili, ni huyo anakuwa mlafi na mpenda anasa tu.
Matendo ya mwilini.
Aha, exactly. Na kuna watu mwili ndio priority namba moja.
Yeah.
Na nielewa, mwingine ndio hivyo roho, ni mtu wa mambo ya rohoni tu. Hamna, hata Mungu hataki. Kila kitu lazima kiwe na balance. Huwezi kuwa unashinda kanisani, msikitini kila siku kila siku kila siku. Utakufa maskini. Na Mungu yupo, sio kwamba hayupo. Lazima uwe na balance, hata kuitumia hiyo imani yako kwenye mazingira halisi. Lazima uende field. Sio kukimbilia tu kanisani au msikitini huko pale pale. No, nenda field kuleta matumizi ya kile ulichokivuna msikitini na kanisani.
Ili ilete maana sasa imani yako.
Ingia field. Ita hicho unachokisoma kipimwe. Kwa hiyo ni vitu viko wazi, lakini kwa sababu wakati mwingine tupati watu wa kutueleza ukweli. Watu wanataka vitu ambavyo wanataka wajisikie vizuri. Vya comfort. Kuna mahali nilikuja, nafikiri ni hapa East Africa, dada jana, kuna kauli nilisema fact kwamba uking'ang'ania kubeba mzigo ndani ya nafsi zaidi ya uwezo wako utapoteza maisha yako.
TV, dadas, okay.
Mtu hataki kusikia hicho. Wewe ng'ang'ania tu, Mungu hajakuumba ubebe mzigo kuliko umeng'ang'ana nao, utashangaa mwili unaanza kutengeneza magonjwa, utapotea.
Lakini Mwalimu Cosmas, kuna mizigo ni mizito tu, sio kubeba tu, hata kuitua pia.
Lazima ujue unatua gunia la mpunga au mchele. Sawa? Unapotaka kulishusha, usipokuwa mwangalifu linakuua.
Ni kweli.
Kwa hiyo lazima ujue aina ya mzigo uliobeba na staili ya kuushusha.
Okay. Watu wamebeba mizigo mingi.
Vingi vingi. Kwa hiyo lazima ujue mzigo umebeba mzigo gani na utaushusha namna gani. Bila hivyo utashangaa. Ndio maana huwa napenda kusema simba ni mnyama mwenye ujuzi wa kuwinda. Ana nguvu na ujuzi mzuri wa kuwinda. Lakini akiishi mahali pasipo na mawindo anaweza kufa na njaa. Ndio maana fisi, popote unapoona fisi kuna simba. Tunanielewa?
Yeah.
Napenda kujifunzia kwa wanyama.
Exactly. Imekuja.
Popote unapoona fisi yupo kuna simba, anajua yeye hawezi kuua. Lakini kuna atakayeua abakize mabaki nipate chakula.
Na ana survive.
Na anajua sina nguvu ya kuwinda vizuri. Ndio maana Mungu akampa uwezo wa kula mizoga, kwa sababu alimnyima uwezo wa kuwinda.
Mfano mzuri sana.
Nanielewa? Kwa hiyo ukishajua wewe ni fisi, halafu kaenda kukaa karibu na twiga kila mara, utakufa. Utaondoka duniani na utamlaumu Mungu bure. Nenda maeneo yenye simba kwa sababu ndio yenye chakula.
Exactly. Jamani, macho yanauma, ningevua miwani lakini yeah, fisi usikae karibu na twiga.
Atakusaidia nini? Yeye anakula miti.
Ni mrembo, ni mrefu, lakini
Sasa na anasifiwa, lakini wewe humuhitaji.
yeah. Na uwezi kulazimisha kuwa simba vile vile.
Hata uwezo tu huna. Na sasa wakae kujilaumu tu, mbona mimi hawanioni, mimi ni fisi, mbona Unatakiwa ujue position yako na ni nani akuzunguke, mwenye uwezo upi. Tumia uwezo wao vizuri, wanakuzidi.
Nawezaje kuanza? Kuna step maalum ambazo zinaweza zikaanza, kwa sababu unajua tabia ni kama ngozi ya mwili. Kuibadili ukishazoea kwamba watu wenye uwezo, kuna watu unakutana nao sana kwenye level ya taaluma, level hata ya mahusiano, unakuta mtu yani anakuambia sasa watu wa aina hii siwataki, lakini ukisikia hizo sifa anazosema mtu wa aina hii simtaki, ni sifa positive. Anaijua sana, simtaki.
Mwanamke mwenye hela simtaki, ndio zile zile.
Ya.
Maanake huyo mtu ameshakaa, ameshaamini, ameshaishi hicho kitu, sio kitu rahisi kukubali tu usiku mmoja.
Na ni mara nyingi ni watu walioshibisha nafsi, wamesha kuwa wabinafsi, hawako tayari, wamefunga uwezo wa kuingiza mambo ambayo yanawakoroga ili wajifunze. Unajua kukua sio kitu rahisi. Hauongezeki kirahisi. Unaongezeka kwa maumivu. Kwa hiyo mtu akiwa hivyo ameshafunga uwezo wa kuongezeka kiufahamu.
Oh.
Ndio maana unafanya vipindi kama hivi, na ni Mungu amekupa akili za kuwaza kuleta vitu vya namna hivi, usaidie watu kama hao. Kama hawataki kujifunza, wakubali kufika maisha yao mwisho wakiwa hivyo hivyo.
Amen.
Hauwezi kuwa na urafiki na swala toka umezaliwa mpaka unakufa, halafu ubadilike uwe tuseme uwe twiga. Hapana. Ukiona umechoka kuishi na swala, kuna wanyama wa aina nyingine watafute. Unaweza kuvuna usichotarajia kwa sababu umebadilisha location, umebadilisha marafiki. Lakini ukingangana na wale wale wa aina unayotaka wewe, inawezekana aina hiyo unayoyataka sio ya watu wenye uwezo. Watu wenye hela wana tabia fulani, wewe huitaki, utabaki na wasio na hela, utaenda wapi sasa? Nani atakupata hiyo fursa? Kuna wakati fulani unatakiwa ujiadjust, uingie kwenye kundi tofauti la watu hata kama ulikuwa hutaki, ili ukue, uongezeke, uwe na watu wenye level fulani wanaweza kukupa fursa unayotaka.
Wow. Lazima ubadilishe network yako.
Yaani ni na hasa watu walioenda shule. Mimi nikikuta mtu ameenda shule na ana argument kama hizo, namuonea huruma. Amebeba taaluma kama mzigo. Mtu aliyesoma sifa yake kuwa ya kwanza ni kuwa flexible, kuelewa circumstance, kuelewa mazingira, kuelewa nini kinamkabili wakati huo, ageuke vipi ili asurvive.
Yeah.
Huwezi kuzidiwa akili na mmea. Mmea unaona jua linawaka, unatoa majani ili usinyauke.
Umeshaisoma nature inataka inafanya nini?
Sasa isi nakwambia, naona jua limezidi, naondoa majani. Sasa hiyo ni mifano, wanadamu ni zaidi ya hapo. Lazima ujue sasa naishi Ujerumani, ili nifanikiwe lazima niwe kama Wajerumani. Huwezi kulazimisha tabia ya Manzese na huko Ujerumani, utaambulia kurudishwa kwenu. Yaani maisha yana fact ziko wazi kaka, uzitaki, hutaki kuishi.
Yeah.
Ndio maana wanapenda kusema hivi, hata ujinga ukikubalika na wengi unageuka hekima. Wewe uking'ang'ana tu ni ujinga ni ujinga, wakati wengi walishasema ni hekima, wewe ndio utabaki pembeni na hekima yako.
Kwa sisi ndo tuna label kipi ni hekima, kipi ni ujinga kama binadamu.
Yaani ndio hivyo. Unapokilebo kama binadamu, sasa uangalie popularity kwamba wengi wanataka nini. Ndio maana wakasema wengi wape, hawakusema maneno hayo ovyo ovyo. Manake wewe ili uende mbele unahitaji wengi. Kama wengi wanahitaji ujinga, geuka hata kama una hekima, ili survive na uende mbele. Baadaye ukisha watangulia ndio wageukie sasa kwamba ni 1 2 3.
Ufanye unachotaka. Uambie
Ukiongea huko katikati yao watakupiga. Kaa pembeni.
na hautafanikisha mission.
Na hatutaki kuongea physics wakati tunaishi Kiswahili.
Exactly.
Hatutaki. Usiongee physics wakati unaishi Kiswahili.
Wakati unaishi Kiswahili.
Shida ninayoiona kubwa mimi, tuko kwenye ulimwengu wa burudani.
Okay.
Sasa watu wa akili zimelala, zinataka kuburudishwa. Asitaki ugumu.
Kuface reality.
Zinataka hata kama ni mafanikio yawe kwa njia rahisi. Ndio maana wanakimbilia njia simple simple. Na hii imefanikiwa kwa sababu teknolojia na walioko mbele ndio wametupeleka huko.
Ndio maana watu wanatapeliwa, kampuni inakuja tu pata hela haraka haraka hiyo.
Aha, sio shida yao, ni mindset ya kutafuta vitu rahisi wafanikiwe kirahisi.
Download hela tu, unapata hela kwa kudownload online.
Yani, ni vitu yaza wanaofanya wanajua tumekuwa watu hivyo, na hali hiyo inaingia mpaka kwenye mahusiano. Nataka upate mke mme kwa njia simple simple tu. Hujui kwamba utakapoanza kuishi consequences zitatokea. Yaani hii hali tusiwe makini nayo sana. Usipende kuwa simple. Ningeomba upende kuwa complex.
Ni starehe ndogo ndogo.
Usipende kuwa mtu simple. Kwa mfano, nilikuwa na kijana mmoja nimekutana naye barabarani hapa wa Kigoma, ananishangaa, yani anashangaa kuhusu maisha yangu. Akawa anasema ulisema una shule, nilimwambia mwalimu wangu akakataa. Unawezaje kujenga shule hujakopa? Yani anaona ni kitu ambacho ni impossible. Tayari ni mtu amesoma lakini ana negative mind kiasi kwamba haamini hata hicho kitu kama hicho mtu anaweza kukifanya bila kudaiwa.
Hayupo flexible.
Haamini hata hicho kitu mtu anaweza kukifanya bila kudaiwa. Nikamwambia nenda mwambie kama ana shida nimtumie nauli aje aone. Na atafute benki zote Tanzania kama kuna benki inanidai hata shilingi 2.
Wow.
Au akatafute. Ili ahakikishe ni mimi sihubiri vitu, siongei vitu vya kusoma kwenye madaftari. No.
Naongea vitu ninavyoviishi mwenyewe. Ndio maana nikishindwa kitu siwezi kukisema. Naongea vitu ambavyo hata ukitaka leo nikupeleke ukaone vivid example na ninarate kuanzia A to Z uone, ujue kama kuna watu wanafanya. Mtu ametoka kwenye familia maskini ambayo ina nyumba mvua ikinyesha inavuja. Sawa, unaelewa? Amesoma kwenye shule ya kukalia jiwe hadi kaptula zinachanika huko kwenye makalio. Unanielewa? Lakini umepambana kutoka kijijini huyo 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 mpaka unafika mahali ambapo una dream yako. Mimi sitaki kuwa na chochote dunia hii, nataka niwe na taasisi ya elimu tu. Kwa sababu ninachokifanya hiki hakitabaki kama sija influence watu kupitia shule.
Wow.
Ni muda wa kuchukua nafasi yako katika meza ya HW, tuwasilishe kwako mawazo yenye tija kwa maneno ya dhahabu, kukupa hamasa na kukujengea uwezo wa kufanya zaidi na kuwa zaidi.
Wa kufanya zaidi na kuwa zaidi. Welcome to the home of positive vibes.